Cha msingi ambacho inabidi ukijue ni kuacha longolongo, alafu tufanye mambo ambayo yanatubidi tufanye. Sisi hapa kazi yetu ni kukupa wewe exclusive na info ambazo ziko vizuri kabisa. Moja kati ya story ambayo ime make headlines katika wiki hili hapa katika swala zima la burudani ni story ambayo inamhusu GIGY Money na Nandy. Wana ugomvi mkubwa sasa hivi na ugomvi umekuwa mkubwa zaidi na zaidi. Naona GIGY Money most of the time akiulizwa kuhusu Nandy, yani ni mwanadada of course ambaye anamchukia sana na bifu lao limekuwa kubwa kabisa. Baada tu ya GIGY Money bana alikuwa na deal la kutangaza pad, zile taulo za kike kuwa kama brand ambassador, lakini Nandy akampitia akamzunguka, afu lile deal akalichukua Nandy. Sasa GIGY Money bana ameibua mazito sana, akasema kwamba ndoa yake yeye na Billnass, huo uchumba wao, yeye ndo mtu ambaye aliwaunganisha akafanya wote wakasemeshana, kwa sababu walikuwa hawasemeshani. Baada tu ya Billnass kusadikika au kushutumiwa kwamba alilink video wakiwa wapo faragani yeye pamoja na mpenzi wake Nandy. Lakini pia GIGY Money amesema yeye ndo mtu ambaye aliwa connect warudiane tena na anafurahia sana uchumba wake. Sasa ameibua jipya kabisa, akasema Nandy ndo mchezo wake, sio kwa kila mtu, na kila mtu anamlalamikia, hususan na wasanii wa kike kwamba anachukua madili yao sana. Na akaibua lingine akasema kwamba Nandy amechukua nyota ya Ruby, yani kumaanisha kwamba Nandy kamroga Ruby. Alisema kwamba, na nukuu, kwa nini siku hizi Ruby amumsikii? Anatoa ngoma kali sana kuliko Nandy. Mnajua kisa nini? Haya ni maisha. Kwa hiyo kama ni maisha tusiharibiane vitu kama hivi, na sisi sio wajinga. Lakini akasema kwa nini show Bukoba upepo ulipiga alafu Nandy akuimba? Kwa nini akuimba? Kuna mishe za kishirikina ambazo yeye anazifanya. Kwa direct wewe utakuwa unaelewa kwamba Nandy kafanya vitu vya ajabu kwa Ruby, na tunajua kwamba Ruby ni msanii ambaye alikuwa anatikisa sana kipindi hicho. Ukisema Ruby, Ruby ni Ruby, lakini sasa hivi ile nafasi design kama imechukuliwa na Nandy. Na GIGY Money siku ya leo alikuwa anahojiwa katika kipindi cha Mashamsham ambacho kinarushwa pale Wasafi TV, akasema kwamba Ruby ni msanii ambaye anatoa ngoma kali. Ruby ni msanii ambaye anaimba. Ruby ni msanii ambaye ana vocal sana, lakini kwa sasa hivi hatumsikii kabisa. Kwa nini? Mnajua kwa nini hatumsikii? Tusifanyane mambo ya kitoto. Mungu hanajua kitu gani ambacho Nandy amekifanya. Na akasema kwamba mimi naweza nikapoteza maisha nikafa, lakini pia kwa sababu mdomo wangu, na akiendelea nitasema vitu vingine ambavyo sipaswi kuvisema. Hayo ni maneno ambayo alitoa GIGY Money. Lakini pia watu wakasema du, kumbe ndio maana Ruby siku hizi hatumsikii ngoma zake kali, lakini avume sana, apati mashow, apati dili mbalimbali. Kumbe Nandy ndo kamroga Ruby. Hayo ni maneno ambayo ameongea GIGY Money na siku leo, na sisi tukaamua kwamba lazima tukudondoshe info tukwambie kwambaje ilikuwa ni hivyo. Na GIGY Money amekuwa akilalamika sana, anasema kwamba zamani wasanii walikuwa wanapata endorsement mbalimbali, wanapata mashavu, akina Rachel, akina Reisi, wanaenda nje, wanapata madil, lakini siku hizi wasanii wanakuwa wanabaniana sana, hususan na wasanii wa kike. Na akasema mojawapo ni Nandy, amechukua dili za watu wengi sana ikiwemo yeye, na yeye kama ameamua kuchukua issue zake, kuwa ameamua tu waishi naye hivyo hivyo, alafu wajue watafikia wapi. Yani bifu bifu. Ndo siku leo katangaza rasmi kabisa kwamba bifu lake yeye na Nandy, na aliishi na asema kwamba ampendi Nandy, lakini pia akasema kwamba hawezi akamuingilia mpenzi wake, yeye atadili na yeye perpendicular, kwa sababu hana ugomvi na Billnass, lakini pia ana ugomvi na Nandy. So hiyo ni update ambazo imetufikia hapa kupitia title, lakini pia wewe unaweza uka comment ukatuambia kwamba hivi unahisi kwamba kitu ambacho anakifanya GIGY Money yuko sahihi au anazingua. Mimi ni Shadi Romi, Mr Confidence 360 kutoka hapa The Title. Unaweza uka comment, ukashare, uka like na comment, alafu pia ukasubscribe. Mimi na sign out.